Amjambo, msikilizaji mpenzi wetu, na karibu kuifuata kipindi cha La Benevolencija, Maoni Yako, kipindi ambacho kinazungumzia kila siku kuhusu ushirikiano na uhamiaji kati ya nchi zinazounda maziwa makuu ambazo ni Rwanda, Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika kipindi hiki leo tutagusia mara tena kuhusu magonjwa ya coronavirus, tukitia mkazo kuhusu hatua ambazo zimechukuliwa dhidi ya watu wasiojiweza, kati yao wahami na wageni wanaoishi nchini mwetu. Ukiwa na swali, basi toa mchango wako kunako 09 93 71 60 24 au kunako anwani yetu ya Facebook Maoni Yako, utapata jibu.
Katika nchi ya maziwa makuu, nchi nyingi zinaendelea kufunga mipaka yao sababu ya coronavirus. Jamaa nyingi pia zinaendelea kuchukua hatua mbalimbali ili kuepuka magonjwa haya. Wakati huo, nchi nyingi zinaomba wakaaji kubaki nyumbani ili kuepuka kuambukizwa na magonjwa haya, ila viongozi nyingi hawasemi lolote kuhusu wahami wanaokuwa katika nchi zao na wanaoishi katika hali isiyokuwa bora katika makempi mbalimbali, pia katika makata ambao mnakuwa watu wengi. Watu wengi huzani kwamba wahami wengi wanakuwa katika hatari ya kuambukizwa magonjwa haya kutokana na hali hiyo, pia kuambukiza wengine. Inaonekana kuwa katika jamii watu wamoja wanajua namna gani wanaweza kujikinga, ila wengine hapana. Je, kunakuwa shida ambao inaweza tokana na kutoarifu kuhusu magonjwa haya? Kama ndiyo, kipi kinaweza kufanyika ili kuwasaidia?
Maswali zingine kuhusu hatua zilizochukuliwa na wakuu viongozi ili kukinga wahami wakati huo na hasa kuhusu suluhisho ambazo zimechukuliwa dhidi ya wakaaji ili kushirikiana vizuri na wahami utazungumziwa pia. Gilen Kavira kutoka mji wa Goma na Colette Salima kutoka mji wa Bukavu wanakutolea kipindi hiki. Kama vile tumewaeleza, leo tunazungumzia kuhusu coronavirus ambao inakuwa pia hatari kwa watu wasiojiweza kama vile wahami wanaokuwa katika nchi mbalimbali za maziwa makuu. Tuliwahi kutembelea katika kempi ya Lusenda Pafizi na kuwakuta wahami wanaoishi humu ili tuelewe namna gani wanajitayarisha kwa kuepuka coronavirus na hasa kuhusu ombi lao kwa wakuu viongozi muda huo. Fuateni maoni yao wakiwa kwenye microphone ya mwandishi wetu pa Lusenda, Thompson Unji.
Sisi kwa kujilinda na ugonjwa wa korona, kwa maana sisi tunashangaa kwanza na wakaaji wa huku. Si hatutoki ovyo ovyo mkambi kwenye tuko, lakini wakaaji wa huku ndo wanaanza kutuambia sisi ndio tutawaletea korona. Tutawaletea kivipi na wakati sisi hatutokitoki mkambi? Na ile kutoka toka ndo inatumana magonjwa yanaingia. Kisi sisi hatutoki, huwa wakaaji wa huku wanatuuziuzi sana, sisi ndio tutaleta korona, tutaleta korona. Tungesi wa serikali nayo izidi kutuchunga sasa gisi wanachunga wakaaji wa huku, na si watujali kama gisi wanaweza wakajali wakaaji. Kani kutunzisha na si watutunzishe vile vile kama gisi wanavyotunzisha wakaaji wa huku Kongo. Ndio hivyo kuhusu hiyo ugonjwa.
Mimi ni Augustina Kirutimana. Sisi hatuna uwezo wa kufanya chochote sababu hapa tu wakimbizi, na kwa hiyo hatujiwezi kufuatana na sheria ambazo zinatolewa, eti tuwe na usafi, tufanye nini, ile yote tunaona kufuatana na hali ya maisha ambayo tunaishi hapa kambini, tunaona ni shida. Sisi macho yetu yako kwa wakuu viongozi na mashirika ambao wanahudumia kambi hii, ila mpaka leo hawajasema kitu kuhusu korona. Hakuna mkubwa ambaye aliweza kukusanya wakimbizi na kuwaeleza kuhusu korona, hatujaona hiyo tangu ilipoanza kulipuka. Tunasikia tu kwenye redio, ila hakuna kiongozi ambayo aliwahi kutuelezea kuhusu korona. Makanisa zinafungiwa tangu Dimanche ambayo inapita, na nganda zinafungiwa kwa sasa, maduka ndiyo yanaendelea kutumika. Sisi tunaomba serikali na mashirika ambayo yanahudumia wakimbizi hapa waje kwanza watuelezee korona ni nini na watuhimize, sababu sisi hatujui kwa njia gani tunaweza tumia kwa kujikinga korona.
Wale wakubwa ndio wanajua, ndio wangekuja na kutueleza na kutuhimiza, ila saa mpaka leo hatujaona mtu ambaye anakuja na kutuelezea kuhusu korona.
Sisi kwanza ni Waislamu, na kama sisi ni Waislamu tunasimamia katika mambo ya Mungu amesema nini na Mtume amekataza nini. Kwa hiyo kwa sababu ni serikali, tunaongozwa na serikali, inawezekana tukaheshimu sheria ya serikali, lakini na wenyewe wakatusikia kwamba sisi, je, Mungu amesema nini? Sisi tunakuja msikitini, hatufanye hata muda wa saa, tunafanya muda wa dakika kama ni 5, dakika 10. Kama rais amekataza, sawa.
Munatoka hivi basi kufuata maoni ya wahami Warundi ambao wanakuwa katika kempi ya Lusenda pande ya huko Fizi, ila tubaki huko tu. Hacha nikueleze ya kuwa tuliweza pia kuzungumza na kiongozi wa CNR au kamati inayojihusisha na wahami. Kiongozi huyo alitueleza kuwa hatua nyingi zimechukuliwa ili kusaidia wahami vilevile kuepuka magonjwa ya coronavirus.
Mimi jina langu ni Didier Numbi wa Numbi. Mimi njo administrateur wa kambi ya Lusenda, niko mfanyakazi ku service ya leta inayoitwa CNR, Commission Nationale pour les Refugiés. Ile hatua iliyochukuliwa na Mheshimiwa Rais wa nchi yetu, sisi wote Wakongomani tunapaswa kuifuata, kila moja munyumba yake na kila moja pa nafasi ya kazi yake, kila moja kufatana na madaraka yake. Alors mimi kwa madaraka yangu katika kambi ya wakimbizi hapa Lusenda, tulijaribu kuifuata kwa karibu mu namna mbili. Kwanza, kuweza kuwafasiria wakimbizi ni nini Mheshimiwa Rais alisema, na ya pili kuweza kuwasensibilize wafuate kwa karibu ile yote yenyewe Mheshimiwa Rais alisema. Tena tuko na partenaire wetu wa sante ADES, kwa sababu ni yeye anayekuwa na utaalamu kwa mambo ya afya. Alors ni yeye alichukua muda kwanza wa kufanya ile wanasema sensibilisation de masse, akipitia ku gari yake ya ambulance yenye kuwa na ma lance voix, anapita mkambi hata nje ya kambi, eko anafasiria hivi kila mtu apate kusikia. Tena vile vile tumefanya mkutano mdogo pamoja na wa leader wa kambi kwa kuweza kuwafasiria hivi nao vile vile waweze kufasiria wengine.
Kuna mpango wote ambao CNR imepangilia kwa ajili ya mesures za contingence?
Sisi hapa tuko nafuata kwa karibu ile yote yenyewe serikali itasema. Hapa unajua hatua imekamatwa ni kuhusu masomo. Unajua wakimbizi wanafuataka masomo ya Wakongomani hapa, masomo ni nguvu. Makanisa tunajua kama hata mkambi watu wanasali sana. Ile yote tuliwaambia wasimamishe kwanza mambo ya mabar, manganda au mafasi ya kunywa mapombe kwenyewe kunaweza kupatikana watu wengi, tumeomba wafunge. Donc tumefuata kwa karibu kabisa mitindo iliyoletwa na serikali yetu.
Kiongozi, sasa kuhusu swala hili la mgao wa vyakula au kupata misaada mbalimbali, wakimbizi wanakuwa wengi pale, mmechukua hatua gani au mbinu gani kwa kuepukana na hili swala la msongamano wa watu?
Ndio, asante sana. Kwetu ile ilikuwa ni susi. Unajua makambi fasi yote kuna kwaka ile mambo ya huduma, maana kukabulia misaada mbalimbali ya chakula au vifaa mbalimbali, na ile ugawaji wa vile vitu inaletaka watu wanakuja wengi. Alors ni ile tukifuata ile hatua imechukuliwa na serikali, tumesema kama ni kukabula vitu au vyakula mkambi, hatuwezi tena kufanya ile makundi ya mnena pana. Tutafuata ile iliyosemwa kama watu wasipite 20. Ni hivi itakuwa ni kuitisha watu 20, wanapata msaada, wanajendea vile vile polepole, fuata village par village. Donc kuepuka maatropema yote yenyewe inaweza kuleta hasara ya kuweza kuambukizana magonjwa yale.
Kiongozi mkuu wa polisi katika kempi ya Lusenda alihakikisha kwamba mambo yote ni tayari ili kusaidia wahami kupambana dhidi ya magonjwa ya coronavirus. Salumu Ngando Lucien ni kiongozi wa kempi hiyo.
Bo, sisi hatuna ujumbe mwingine, ujumbe ni ule ule wa rais wa Kongo, ndio sisi tunafata. Rais wa Kongo alifunga Masomo, alifunga makanisa na vikundi vikundi vya watu zaidi ya 20, na watu wote tunasema watii mwenye ataenda umbalimbali wa ile sawa umu mukambi. Mimi saa vile kamanda wa umu itamufunga sababu iko saa vile anazarau ujumbe wa rais wa nchi yetu ya Kongo. Mbo wanasema watu asikuwe zaidi ya 20, lakini ukaingia mule mukasho hawako zaidi ya 5, ni watu watatu wane, kuna mara mtu mmoja tu.
Wakati huu wa corona hakuna ambao wanabagua wenzao kwamba nyinyi mnaweza kutuambukiza. Hakuna malalamiko kama hayo mnayapata kwenye ofisi yako?
Hapana, si yapata ile malalamiko. Ninaona uhusiano uko mzuri na watu wote wako na nenda na tii ile sheria ya kunawa mikono tu, uhusiano uko mzuri. Sisi tuko na angalia angalia tu nani atakataa ile matamshi ya rais. Tulipasha watu, tulienda naingia mu makanisa kutosha watu kanisani. Waislamu njo walitaka kuingia na niliwatosha nao, njo vile tuko nafanya watu. Na nganda nilikuwa naingia munganda, nilikuwa naingia mu mavideo kuambia kama watu asikuwe zaidi ya 20 juu ya ile vukuto na hatujue nani iko na virisi mea hatujapata mtu wa virisi. Ninaambia wakimbizi wote waheshimu sheria ambayo rais alitoa, itatusaidia kwa uzima wetu.
Na tukibaki hapo pa Lusenda, wakati huo shirika la rahia sehemu hiyo pia linakuwa na kazi kubwa la kufanya ili kutoa mchango wake kwa kupiganisha magonjwa haya. Huyu anakuwa akizungumza kwenye mikrofoni.
Mimi naitwa Hamisi Maito Francois, ni president wa société civile mgroupement Balala Nord. Kwanza ningeweza kuambia kama kuhusu magonjwa ya corona, sisi kama société civile tunafanya sensibilisation, tunaambia raia ni kitu gani kinapaswa kufanyika kusudi tujiepushe na contamination ya magonjwa ya corona. Bon, kuhusu wasiliano kati ya sisi wa wenyeji na Warundi, tunakutaniwa, tuko na mawasiliano mazuri, hakuna tatizo kati ya wakimbizi na wananchi wa Kongo hapa. Tunaishi nao vizuri na tutaendelea kuishi vizuri, japo magonjwa japo nini, tutaishi vizuri. Chenye tunampendekeza kwa jamii zilizopokea wakimbizi na kwa wakimbizi pia, tunazoambia kama tunapata janga ambalo linafika ulimwenguni, janga kubwa. Kwa hiyo tunapaswa tuwe kimoja, tufanye kimoja kusudi tupiganishe magonjwa ya corona, kusudi familia zetu ziishi vizuri.
Na kiongozi wa mkoa wa Lusenda Bwana Mlondani Muhimiwa John kwa upande wake alisema ya kwamba serikali inajitahidi kwa kusaidia wahami kuepuka magonjwa haya.
Neno la mkuu kiongozi wa nchi yetu ambaye ni Mheshimiwa Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo, hilo neno lake ni kama vile sheria ya nchi, na sheria hiyo tayari imekwisha kutangazwa wazi katika hatua zingine ambazo amechukua gavana wetu wa jimbo la Kivu ya Kusini Théo Ngwabidje, na ambazo hatua zinapaswa kutimizwa na watu wote. Sheria hiyo sio kwa sababu tu ya wenyeji wa nchi ya Kongo, bali ya wakaaji wote wa Kongo. Na wakimbizi wenyewe unao wasema kwamba wenyewe wamehifadhika kwa sababu wako katika kambi. Tayari watu walio katika kambi wanahifadhika wao. Inabidi sasa hatua zichukuliwe na shirika la wakimbizi likisaidiwa na shirika letu la kiserikali ambalo linahudumia pale Bwana Makazi, katika Kifaransa tunaita CNR, au wanapaswa wachukue hatua kama vile zinazochukuliwa kwa wenyeji, na ndivyo zitapaswa kuchukuliwa pia kwa wakimbizi. Na ikiwa wakimbizi wanaweza kulalama eti wao ndo labda wanabaguliwa, sio kwamba wanabaguliwa, ni pindi wewe mkimbizi mwenyewe unafanya unatembea hovyo kama vile mwenyeji naye akitembea hovyo, kwa sababu najua kwamba hiyo maradhi haiji peke, inaletwa na watu. Kwa hiyo inabidi kila mtu afuatilie kabisa kwa makini. Inaombwa kwa kila mtu kubaki nyumbani kwa muda mrefu. Haisemeki kwamba hauwezi ukatumike kazi yako wewe mwenyewe binafsi. Matatizo ni kwamba watu wanapotoka pale walipo wanakwenda eneo ambazo pana magonjwa, na ndio maana mikataba hiyo imechukuliwa. Ndio maana kumechukuliwa sheria kali ili watu wasiwe wanatembea ovyo. Unajua kwamba katika kambi mna vilabu vya pombe, hivyo vimekatazwa. Inabidi wale wa sene na polisi ambayo yuko ndani ya kambi, tangu ninaposema hivi wafunge mara moja, kwa sababu katika bar ndio watu wanakusanyika wengi. Kwenye wamefunga hata nyumba za za Mungu ili watu wasizidi zaidi ya 20.
Ujumbe wako kiongozi kwa wakahaji wananchi kulinda uhusiano wao mzuri na wakimbizi katika kipindi hichi.
Mimi sijawahi kusikia tukio lolote linalotofautisha wakimbizi na wakaaji. Sijue pindi wakimbizi wanakata makuni ya wakaaji, miti ya wakaaji, wanapewa mashamba na wakaaji, wanalima, wanalema masoko mamoja na wakaaji. Sijue kwa nini corona ndio inaweza ikalete sasa matatizo. Labda ni watu ndio wanataka kuingiza chokochoko hapo hapo kati. Lakini kwangu mimi najua sijasikia lolote ambalo linaweza kutofautisha wakimbizi na wakahaji wenyeji. Kwa hiyo sote tu wanadamu. Na ikiwa sote tu wanadamu, magonjwa haichague rangi, haichague mtindo wa watu. Hawa ni wakimbizi aidha hawa ni wakahaji. Inabidi tujiepushe, tujikinge na maradhi haya.
Hali hiyo hairipotiwe tu nchini DRC, nchini Rwanda pia mambo yanakuwa karibuni sawa. Tulizungumza na mwandishi wetu pa Karongi nchini Rwanda. Yeye alitueleza ya kuwa siku hizi nchi ya Rwanda kama na zingine zinakuwa na mipango mbalimbali ili kupambana dhidi ya magonjwa haya. Duka, mipaka na viwanja vya ndege, bandari ama port na kadhalika zimefungwa tayari, na kanuni zilizochukuliwa na viongozi kwa kupambana dhidi ya magonjwa zimeheshimika. Ila katika kempi ya wakimbizi mambo si sawa. Wahami wanakuwa na shida kubwa ya kujikinga dhidi ya coronavirus. Fateni ushuhuda wa muhanga huo anayekuwa katika kempi nchini Rwanda. Mtaweza kufuata kifupi ya maneno anayoyazungumza katika lugha la Kiswahili kisha masemi yake.
Naho ubundi mu by'ukuri urabona hano mu nkambi turatekanye cyane, ibyo byo kuvuga ngo bya metero ndabona abantu batabyubahiriza cyane nk'uko ibintu bimeze.
Ici dans le camp, nous sommes très nombreux que nous ne pouvions pas respecter la distance d'un mètre recommandée par les médecins entre l'un et l'autre.
Kandi ikindi twebwe imbogamizi twaba dufite ni uko nk'aba baturage baza bazanyemo hano bagashakamo ibiraka, niyo tuba dufite nk'impungenge ko isaha yindi bashobora kuyituzanira.
Nous avons l'inquiétude pour les travailleurs qui viennent à l'extérieur des camps. Peut-être qu'un jour vont nous amener cette pandémie.
Iyi bari kwinjira kandi bo wenda dufite ikibazo tukavuga ati ese ko tutavamo hano bakajya mu biturage, ugasanga wenda nibo babituzaniye ibyo byorezo byose.
Oui, ils sont en train de venir dans le camp et sont eux qui sont en risque. Nous, nous restons dans le camp et nous avons peur qu'ils peuvent nous amener cette maladie.
Nicyo niyo mbogamizi dufite.
Nous voulons que les habitants restent dans leur village et après cette période, ils peuvent venir dans leurs activités courantes.
Twifuza nyine nk'abaturage muba mwakumva iyo ngiyo, rero noneho ibibazo byarangira bakabona kuza gukomeza activités zabo mo hano mu nkambi bakora. Abenshi nyine ubu ngubu barashonje cyane, nta kuntu babona bajya guhaha, ni kwa gufata amadeni, kandi nanone ugasanga ibicuruzwa barashaka kubizamura.
Pas mal déjà ici ont faim. Ils ne peuvent pas aller au marché à l'extérieur des camps. Ils ont commencé à prendre les dettes, plus au marché, les prix sont en hausse.
Mbese mu by'ukuri abaturage barimo bameze nabi cyane kubera ikibazo cy'inzara.
Vraiment, les réfugiés sont en difficulté à cause du faim.
Yes, badufasha rwose bakaduha nk'ayo mafaranga, kuko dukeneye wenda nko kugura n'ayo masabune twaba twamamaza imyambaro, tukagira nk'iyo suku.
Ils peuvent nous donner de l'aide financière. Nous avons besoin comme par exemple des savons pour faire la lessive et d'autres activités hygiéniques.
Iki cyorezo wenda aho cyaziye usanga mbese harabaye imbogamizi nyinshi cyane, ntabwo tubona byinshi twifuzaga nk'ibyo twabona twahahirana n'abaturage.
Depuis l'arrivée de cette pandémie, nous ne gagnons pas autant de choses qu'avant, comme des échanges commerciaux avec les habitants de l'extérieur du camp.
Muhanga huyo anatoka kutueleza kwamba ni vigumu kuheshimu kanuni zilizoshimikwa na serikali ili kupambana dhidi ya magonjwa hayo. Sababu ni kwamba watu ni wengi sana katika kempi hiyo, ila wahanga wanasihi wanaokuwa nje ya kempi kutofika katika kempi lao sababu wanaogopa kuambukizwa magonjwa kama na hiyo.
Na turudi nchini DRC na tujielekeze sasa Pasange, kandoni mwa mto Ruzizi. Hapo kunakuwa wahami wengi na wakimbizi Warundi wanaoishi katika jamii zinazowapokea. Je, virusi ya korona inakuwa pia hatari kwao? Fuateni maoni yao. Wako kwenye mikrofoni ya mwandishi wetu Pasange, Gilbert Kwangaba Njugu.
Tuko wa mingi, tunaona kujikinga vinakuwa nguvu juu hata kumatela mo unakuta watu wanalala bako basita au batano, mata iko inalaleko mutu mumoya. Kingine banatuambia kama salle tunalalemo ilikuwa na prévu ya batu 300, 300 personnes. Pour le moment tunailalemo tuko karibu 500 salle moya.
Banaweza visema kama tunaweza kuwaletea hiyo ugonjwa juu tuko ba mingi, kingine tuko tunatumika katikati yao, binaonekana kama na sisi tunaweza waletea juu ikikamata mmoja hapa mwa kambi, si wote tunaweza ambukiwa na hiyo ugonjwa. Sasa ushirikiano wetu na Wakongomani naweza kuwa mubaya juu bakiona kama tunaweza waletea hiyo ugonjwa na tuko mwinchi ya Wakongomani, binaweza havionekani mzuri.
Hapa sie ba réfugiés ba kutoka Burundi tuiko sawasawa na Bakongomani juu banatupokeaga, ni batu betu, tena tunabafurahia sana, hakuna shida katikati yetu. Inawezekana juu tuiko batu ba mingi, lakini abo Bakongomani banatufurahiaga sana, lakini bugonjwa bunaweza kuya nabo bakakamatiwa juu tusiye tuiko sawasawa, tunarundikiwa, tuiko batu ba mingi sana, hiyo bugonjwa inaweza kudufikia si nabo bakakamatiwa.
Munatoka hivi kufuata maoni ya wahami wa moja tuliowakuta katika kempi hapo Sange. Wakaaji wa Sange wanawaza nini kuhusu haya? Fuateni maoni yao.
Kufuatana na ugonjwa huu wa coronavirus ambao umeripotiwa, wakaaji wa Sange pamoja na wakimbizi pamoja na wahami waliohamia hapa kwetu tunaishi nao vizuri kama kawaida, hakuna tatizo yoyote, hakuna vya kushakiana kimagonjwa, kwa sababu tunakuwa tayari muda mrefu tunakaa nao, na kwa makazi moja moja tunakwenda kusaidiana, kama vile makazi za shamba tunakwenda kusaidiana kwa zile makazi. Ina maana kwamba tunaishi nao vizuri bila tatizo na bila kuwashakia kuwa wana ugonjwa, kwa sababu tunakuwa muda mrefu tunaishi nao.
Kusema kweli, wakaaji wa Sange na wahami Warundi kwa kipindi hiki cha majanga ya ugonjwa huu wa coronavirus, naweza kusema kwamba wako vizuri, wanaishi vizuri, japokuwa tu kila mkaaji na muhami wanaendelea kuheshimia lile neno ambalo walitoa Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ya kusema kwamba kusiwe kunakuwa mikutano ya watu zaidi 20, na wanaendelea pia kusapoti na kushikilia yale mashauri ambayo walipewa ya kuweza kukua na usafi, na hiyo inafanya watu wa Sange waishi vizuri kwa umoja pamoja na wahami Warundi. Hali ya umoja iko, japokuwa wakisema kwamba watu wakae nyumbani wasiwe wengi wengi, hiyo haizuru watu kuishi kwa pamoja. Nadhani hiki ni kipindi cha muda na tunazidi kuomba Mungu kwamba kitapita, na ile haiwezi ikasababisha watu watengane, wachukiane ama waishi kwa chuki. Hapana.
Ushuhuda hizi zote zinatuonesha mambo mawili. Ya kwanza ni kwamba wahami wenyewe wanajua kama hali ambao wanaishi ndani si nzuri. Ya pili ni kwamba wanashikwa na woga kuona magonjwa ya coronavirus itaweza kuharibu mahusiano bora kati yao na wakaaji wa mahali. Kipi kinaweza kufanyika ili kuboresha mambo? Kiongozi wa posta ya Sange nchini DRC, Malula Ndabwira, anazungumza.
Wakimbizi wanafaa waheshimu sheria na ili wasiweze kusambaza magonjwa, sababu wakati huo ugonjwa ambao umekuja ya corona ni ugonjwa mkali sana. Ni lazima kila mmoja na asiyekuwa hata mkimbizi anaweza kujichunga na kuangalia namna gani ili yaweze kuwa wananawa na mikono na sabuni. Tunakataza vikundi kuwa wanaikaa watu 20, hapana. Ile yote na kupeana mikono waache kabisa, juu ya kuangalia namna gani Mungu anaweza kusaidia tunaweza kujikinga na hii ugonjwa. Ndio maana naomba Warundi wote ambao wenye wake katika kempi wakikaa katika distance ya kila watu kwa wananawa mikono na sabuni juu ya kujikinga.
Ndani ya kambi ya mpito Pasange, wakimbizi wanaishi wengi huko, wataweza kujishika namna gani? Na hairuhusi watu kuweza kuishi vikundi vikundi siku hizi.
Kwa kweli ndipo tumeweza kuitisha wakuu viongozi wa kundi la ASER kusema kwamba waweze kuangalia namna gani wanaweza wakashika watu wao ili wasije kutapanya magonjwa katika population yangu ambayo ninaiongoza. Kwa hiyo niliwaweza kuwaambia kwamba Wajitahidi wawajengee manyumba zenye hazitakuwa zinasogeleana ya zaidi.
Viongozi wengi waliochukua kauli wote husema kuwa ni shirika la HCR ndiyo linashughulika na kempi mbalimbali za wahami nchini DRC. Tuliwahi kuzungumza na yule anayehusika na mawasiliano kunako shirika la HCR mjini Goma, Bi Gloria Ramazani. Pamoja naye tuliweza kumuuliza namna gani wataweza kushughulika na wahami na hasa zaidi ugawanyaji wa chakula kwa wahami wakati huo katika makempi mbalimbali nchini DRC. Fuateni jibu lake.
Suite à votre question concernant les mesures que le HCR est en train de faire pour aider les personnes déplacées, les réfugiés à prévenir l'épidémie du coronavirus, en fait, nous avons mis en place des mesures d'hygiène, de préparation et de prévention au Covid-19 dans tous les sites des personnes déplacées internes au Nord Kivu, mais aussi en Ituri et dans des camps de réfugiés au Sud Kivu.
Kulingana na swali lako lenye kuhusu hatua zinazoendeshwa na ASER kwa kusaidia wakimbizi kujikinga na magonjwa ya coronavirus, tumeweka mbinu za usafi na za kujikinga na coronavirus katika eneo zote za watu wakimbizi pa Kivu ya Kaskazini na Paituri, pia katika kampi ya wakimbizi ya jimbo la Kivu ya Kusini.
En fait, les mesures qui ont été mises sont conformes aux plans nationaux de veille, de préparation et de réponse en fait au Covid-19.
Mbinu za kujikinga tulizoweka zinalingana na mpango ya ngazi ya taifa ya kupambana dhidi ya COVID-19.
Les mesures d'hygiène et d'assainissement sont déjà en place dans tous les sites et les camps pour prévenir les épidémies.
Mbinu za usafi zimekuwa tayari katika eneo zote na kampi. Kwa kukinga janga, hatukufanya basi kitu kipya, ila tulikuwa tangu zamani na shurti zimoja kwa janga ya kipindupindu na virusi vya Ebola, na ni hizo ndizo basi zimetusaidia kuendesha uhimizaji.
Et nous avons aussi, en fait, ce n'est pas que nous avons fait quelque chose de tout nouveau, mais nous avions déjà des mesures en place contre les épidémies de choléra et du virus Ebola.
Tumeongeza vyombo vya kuosha mikono katika eneo zote za hatari kama vile kampi ya wakimbizi na maeneo za mpito ambako wanapatikana wakimbizi.
Et donc, ce sont ces mesures-là qui nous permettent de continuer et les sensibiliser. Nous avons installé des stations de lavage additionnelles dans tous les lieux stratégiques tels que les camps des réfugiés, les sites et les centres de transit par lesquels passent les réfugiés.
Tumeweka pia senta ya matunzo kwa watu ambao wataonyesha vitambulisho vya magonjwa ya COVID-19.
Nous avons aussi mis en place des centres de traitement en mesure de placer en quarantaine des personnes qui relèvent de la compétence du H2HCR qui pourraient être données d'être infectées par le Covid-19.
Zaidi ya hayo, ASER imeanza kugawanya sabuni kwenye makampi za wakimbizi za Kivu ya Kusini, na pia tumeendesha makampeni za uhimizaji kuhusu mada ya kuosha mikono, kutumia maji safi na matumizi bora ya uchafu katika kampi ya wakimbizi.
De plus, le HCR a commencé une distribution des savons dans les camps et sites de réfugiés au Sud Kivu. Et nous avons aussi mis en place des séances de sensibilisation qui sont organisées et qui se focalisent en fait sur les thématiques de lavage de mains, d'utilisation d'eau potable et du tri des déchets dans les sites de déplacés et sites des réfugiés, camps des réfugiés.
Tunakuwa pia na mbinu za kukataza mikutano ya watu kwenye masenta ya kuandikia na kupunguza watu kwenye masenta ya mpito, hasa hizo za wakimbizi Warundi ambazo zimekuwa na watu wengi na ambako wanaweza kuwa katika usalama mdogo.
Nous avons aussi des mesures en place pour réduire en fait les rassemblements des personnes, notamment la limitation du nombre de personnes présentes au sein des centres d'enregistrement.
Tumetumika na kamati ya ukimbizi ya wahuni kwa kutusaidia kufikisha habari vizuri kwa wakaaji ambao tunahudumia.
Et nous sommes en train de travailler pour voir comment nous allons désengorger tous les centres de transit, notamment ceux des réfugiés burundais qui étaient déjà saturés et où les personnes réfugiées pourraient être en sécurité. Alors, il y a UNICEF, ensemble avec le ministère de la Santé, qui ont préparé du matériel de communication que nous allons distribuer.
Kuna UNICEF pamoja na Wizara ya Afya ambao wametayarisha vyombo vya uhimizaji ambavyo tutagawa na kuviweka katika eneo zote za kampi.
Nous attendons leur acheminement pour les distribuer et les afficher dans tous les sites et camps. Et ces matériels, en fait, ont été traduits dans différentes langues qui vont permettre une meilleure compréhension de ces personnes, une meilleure compréhension, en fait, des messages.
Vyombo hivyo ama vikaratasi vimeandikwa katika lugha mbalimbali na ambazo zitasaidia kufikisha habari vizuri. Kunakuwa pia vikao vya uhimizaji vilivyoendeshwa kupitia maibra za uhimizaji kwenye redio, na pia HCR imekuwa ikiunda kamati zingine ambazo zitatusaidia katika uhimizaji ya watu tunaowahudumia.
Et il y a aussi des séances de sensibilisation qui ont été organisées avec des posters et des spots radio qui sont en train d'être mis en place. Et de plus, le HCR mobilise les personnes relevant de son mandat.
Mbele ya kuachana nanyi, ujumbe kwa wahami wakati huo kutoka kwake kiongozi wa posta ya Sange Bwana Malula Ndabwira.
Na ujumbe ni kuambia kwamba wakubali kwamba ugonjwa wa corona ni ugonjwa mbaya sana, na washike kanuni ya sheria ya sante, yaani wakuwe wananawa wanapotoka, wananawa mikono na sabuni, na wanaingia wananawa mikono na sabuni. Lakini ya lazima ni nini? Watu wakubali kama magonjwa yapo, na kama rais wetu wa Kongo ameona yeye ni lazima akingie raia yake kusudi hii ugonjwa wa corona ni ugonjwa mbaya sana ambayo unaambukiza.
Msikilizaji mpenzi, umefata pamoja na sisi ya kuwa ingawa coronavirus inaendelea kusisitiza uoga kati ya watu wengi nchini DRC, katika makempi mbalimbali ambapo kunakuwa wahami, viongozi mbalimbali wanaohusika nao wanaendelea kuchukua hatua mbalimbali ili kuwasaidia kuepukana na magonjwa hayo. Ijapokuwa haya haitoshi sababu ya maisha mabaya ambayo wahami wengi wanaipitia ndani, Vitu nyingi vinaombwa kusudi wahami waepukane na magonjwa hiyo. Kinapokuwa cha maana pia ni kwa kuomba wakaaji mbalimbali wanapokuwa kando kando na kempi hizo kuishi vizuri wakisaidiana na wahami, kwani ni kugumu kupita katika hali kama na hiyo mutu hakiwa mgeni.
Msikilizaji mpenzi, na ni hapo ndipo tunaenda kuhitimisha kipindi chetu cha leo. Tulikuwa tukizungumzia kuhusu coronavirus, hatua zilizochukuliwa na wakubwa wa serikali dhidi ya watu wasiojiweza, kati yao wahami na wageni wanaoishi nchini Kongo ya Kidemokrasia. Mnaweza pia kufuata kipindi hiki kupitia mtandao ya kijamii Facebook, Maoni Yako. Basi tunawatakia wikendi njema na tukutane tena wikendi ijao kwa saa kama na hii kwenye redio yenu.